Simba sasa hivi inaendelea kupoteza ubora wake. Inaendelea kupoteza ubora wake, na ile mechi ya jana ni uzembe tu wa watoto wa Manungu, Morogoro, Mtibwa Sugar. Wangetakiwa waondoke na point 3 zilizokamilika, ila wakaamua kugawana point. Kwa mechi ya jana ni wachezaji wawili tu wa Simba ambao mimi nimewaona wamecheza katika kiwango bora. Wilson Nangu na Deruk, Roshain Deruk. Na kama uliona Nangu alikuja akatolewa pembeni, katikati akapelekwa pembeni, na bado aliperform katika uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninasema Simba bado wana matatizo. Na ndio maana mwalimu alisema amewaasesi wachezaji wake, amesema wachezaji wa Simba ni daraja C. Lakini mimi nataka nimuongezee mwalimu nimwambie wachezaji wa Simba ni daraja D kwa sasa. Kwa sababu mwangalie mtu kama Kibu Dennis anafanywa sub, anaingia baada ya mtu kupata makadhia, lakini bado mwalimu anaona hana fitness, anamtoa. Mwangalie mtu kama Mkwala, hana anachokifanya uwanjani, kumbe akili yake ilikuwa inawaza sehemu ambayo tayari ameshachukuliwa. Mwangalie mtu kama Budo, hayupo mchezoni. Mwangalie mtu kama Neo Maema, angalia pacha ambao amecheza Kamara, Kagoma na Neo Maema, unaona kabisa kuna kitu anakunyima kikubwa sana kwenye midfield. Mimi nilikuwa nategemea Simba wange dominate kwenye midfield kwa sababu wameweka watu ambao ni watu wa kazi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuna tatizo kubwa sana. Na hili linatengenezwa na poor governance. Poor governance ambayo Engineer Hersi Said aliitolea mfano, wana Simba wakapiga kelele. Nikatoka nikasema walipaswa kumshangilia na kumshukuru kwa kuwasemea kwenye platform kubwa kama ile duniani, ili viongozi wao waone sonu, waanze kufanya vitu vinavyoeleweka. Usajili wa Okello uligubikwa na mambo mengi sana, kuna tetesi nyingi sana zinaendelea, mpaka viongozi wa Vipers wanazungumza. Kuna watu walitumwa kwenda kumfuata wakawa wanadai 10%, lakini Yanga kaenda pale, Engineer Hersi kanyooka kama reli ya SGR iliyotengenezwa na Mama Samia katika ubora mkubwa kabisa. Amenyooka kama SGR, akafika pale akasema, jamani, huyu mchezaji ni mkubwa na mimi kwa sababu hiyo nina kiwango hichi. Wakamwambia, kwa sababu wewe umekuja umenyooka kama SGR ya pale kwenu Tanzania ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakupa huyu mchezaji, nenda naye. Akapewa na akaondoka naye. Kwa nini? Good governance, uongozi ulio bora. Kwa hiyo kwetu sisi sasa tunaangalia mazingira yapi ambayo yapo. Benchi la ufundi la Simba halijulikani nani ni nani, anapiga filimbi nani, anayemuita mwenzake ni nani. Matola bado yupo, Re Mamu yupo, wapo watu wengi mule ndani. Unashindwa, okay, kama mmeleta kocha na msaidizi wake, hao wengine kwa nini wapo? Nini kinachoendelea? Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini kwa sehemu kubwa sana hili ni swala la muda tu, ni swala la muda. Na kwa masikitiko makubwa niseme tu, Simba anaweza akaondoka katika kundi ambalo yupo la kimataifa bila kutoka na pointi hata moja. Anakwenda Esperance de Tunis, alafu anageuza naye. Simba atafungwa kule na uhakika 100%. Na Simba akija kwa Mkapa pia atafungwa. Chukua haya maneno yangu ninayokuambia. Kwa Simba hii iliyocheza na Mtibwa na Simba hii iliyocheza na Azam watoto. Kumbuka man of the match jana ni mchezaji wa under 20 ya Mtibwa, sio? Timu ya vijana. Na kulikuwa na baadhi ya wachezaji kutoka timu ya vijana kwenye first 11 yao jana, si ndio? Hiyo inakupa signal gani? Kuna kitu cha ziada kinatakiwa kifanyike. Kuna kitu cha ziada kinatakiwa kifanyike. Kama uchezaji wao ndo huu huu, alafu kumbuka Jean Charles Ahoua ameshaondoka tayari, sio? Hayupo. Hebu nipangie kikosi cha Simba ambacho unaona kinakwenda kupambana Esperance de Tunis. Mtoto akikosa nidhamu, wa kulaumiwa sio mtoto, ni mzazi anayemlea. Mtoto akikosa nidhamu, anayelaumiwa sio mtoto. Watu wanaanza kumtafuta baba yake na mama yake wana tabia gani? Watu wanaokaa nao nyumbani wanaishi vipi? Ile timu ni kama imetelekezwa. Watu wanawaza vitu tofauti kabisa na ambavyo watu wanafikiria.
Na ndio maana watu wameamua kuwafuata wachezaji ili kuwapa pressure. Sasa kile kinachoendelea sasa sio kitu kizuri sana, lakini mwisho wa siku kinakaribia kutoa majibu. Kinakaribia kutoa majibu. Msemaji kaongea vizuri sana jana. Kama kuna mtu anateseka katika ile klabu ya Simba sasa hivi ni kakaangu Ahmed Ally. Anapitia wakati mgumu sana. Anatumia sanaa yake yote.
Kwa hiyo ni kauli sahihi kwa mashabiki kwamba kama kuna mtu ana
Kwa sasa hapa ilipofikia, ili kuepusha kadhia labda kuja kugombana na watu, kufanya vurugu na nini, kama kifua chako upepo wake ni mdogo, kaa nyumbani tu. Ukikaa nyumbani pale utapiga teke kochi, utaingia chumbani utalala. Ukija uwanjani huku unaweza ukapanda jazba ukampiga hata mtu kofi, alafu ukajikuta huko sero. Kwa kama kifua chako kidogo, msemaji kashasema kabisa, pumzika nyumbani. Simba itajipata tu tunavyoelekea, kwa sababu kuna mambo bora yanakuja. Lakini mwisho wa siku mambo bora yanakuja kwa kutengenezwa, kwa kurekebishwa, kwa kung'amua. Waingereza wana msemo wao mmoja, knowing the problem it's a halfway of solving it. Kulijua tatizo ni nusu ya kulisuluhisha ama kulitatua. Sasa Simba mpaka leo hawajui tatizo ni nini. Ukisikiliza mainfluencer ambao ndo wanachangia pia kuharibu klabu ya Simba, kwa sababu wanapitishiwa vibahasha, wanaibuka tu na ajenda zao wanazipublicize. Hawaendi, hawanyooki kwa sababu wanajua tatizo liko wapi. Lakini kama tatizo, yani wanakuwa ni kama samaki baharini, kila wakitaka kuzungumza wana maji yanaingia mdomoni, kwa hiyo inabidi wanyamaze. Bahasha zinawatembelea, hawezi kuzungumza, wanaleta propaganda hapa na pale, timu inazidi kuharibika tu.
Kwa hiyo huioni Simba
Kwangu mimi Simba inapitia kipindi kigumu. Naamini maneno yangu ninayokuambia, Simba itateseka sana isipobadilika. Na msimu huu tuliopo sisi, Simba anakwenda kushiriki shirikisho, na akikaa vibaya simuoni nafasi ya kwanza wala ya pili, siwaoni hapo.
Hauioni nafasi ya ubingwa au nafasi ya pili
Kwa Simba hii iliyocheza na Mtibwa, Simba hii iliyocheza na Mtibwa sioni. Unajua kila timu ikikutana na Yanga ama Azam sasa hivi inajua inakutana na mtu ambaye anakwenda kupambana naye, umeelewa? Kwa hata ile fighting spirit yake inakuwa iko juu, na anajua kabisa hapa nakwenda kutafuta pointi moja ama nitafungwa, basi maisha yataendelea kama kawaida. Lakini mtu anayekwenda kukutana na Simba sasa hivi anajua kabisa ninakwenda kupambana na timu ambayo nikiitunishia msuli napata matokeo. Mtibwa jana, mimi ningekuwa kocha wao ningewatandika viboko wale vijana wote, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuondoka na pointi tatu. Walikosa tu umakini, lakini uwezo wa kuondoka na pointi tatu ulikuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi bado Simba inaendelea kumprove sahihi msemaji wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said aliposema poor governance, na mwenyekiti alitumia mfano ulio hai. Wana Simba wakawa wanamtukana, wanaongea wanavyojisikia, wakalalamika sana kwamba amewadhalilisha. Lakini leo hii wanatakiwa waende wakamshukuru kwa sababu wamewaambia ukweli, tatizo lao liko wapi, walitatue kutokea hapo. Niliwahi kusema huku tunapoelekea kuna watu wataanza kulia vilio. Nimeanza kuona baadhi ya watu wanapiga mpaka magoti, wanaomba msaada kwa viongozi wa serikali. Kuna watu wanapiga magoti wanamuomba Engineer Hersi awasaidie na kumuomba msamaha. Kuna watu wanapiga magoti wanawaomba wachezaji, jamani mtusaidie, tunaumia. Ndipo Simba ilipofika hapo.
yaani kwamba unaona.
Kwanza kumchezesha tu kwenyewe ni tatizo. Mtu tayari akili yake haipo kwenye hiyo mechi, haiwezi kukupa kitu, haiwezi kukupa kitu. Tayari akili yake ilikuwa imeshahama, iko huko. Usiku anatangazwa, alafu mnampa mechi kama hiyo. Muangalie mtu kama Budo Joshua Mutale, control chumba na sebule hapa na kule, kama afanye mazoezi. Yaani kiufupi, Kibu Dennis hana match fitness kabisa. Ni bora nafasi ambayo alikuwa ameingia Kibu jana, ungeweka hata jiwe linge deflect, basi mtu angepigiwa pasi mbele kule. Kibu alikuwa na fitness kabisa ya mechi jana na hakupaswa kucheza kabisa. Lakini mwalimu kila akigeuka kwenye benchi anaangalia anamchukua nani, na ameshawaambia hawa wachezaji mnaonipa na mambo na target mnazonipa ili ni daraja C. Lakini nataka nimwambie mwalimu Beka kwa mechi hii ya Azam pamoja na hii ya Mtibwa, ile ni daraja D.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.